Ni saa 12 unusu Afrika ya Kati, 1 unusu jioni Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo Afrika na kote duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili Sauti ya Mwafrika. Haya ni matangazo yanayoangazia matukio muhimu barani. Tumekuandalia taarifa mbalimbali ikiwemo sanaa, uongozi, afya, teknolojia, spoti, bila kusahau mazingira. Jina langu ni Ann Ngugi. Andamana nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook, YouTube, X na TikTok. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Karibu mpenzi msikilizaji, tuandamane. Kwa wasikilizaji wetu wa Kenya, hasa katika mwambao wa pwani na viunga vyake, sasa mnaweza kutusikiliza kupitia Redio Kaya ambayo inasikika kupitia 93.1 FM hapo jiji kuu la Mombasa. Pia inasikika hapo Kwale, miji ya Kilifi, Taita Taveta na Lamu, eneo zima la pwani, na bila kusahau kwamba inarusha habari zetu pia kupitia masafa marefu. Karibuni sana wasikilizaji wetu wa pwani ya Kenya. Kwa wasikilizaji wetu wa Afrika Kusini, sasa mnaweza kutusikiliza kupitia SA Swahili FM radio pale mji wa Johannesburg kila siku, pia inapatikana kwa masafa marefu. Kwa wasikilizaji wetu wa Tanzania, mnaweza kutusikiliza mubashara kupitia Chipuka FM radio 101.6 Gairo mkoani Morogoro. Hii inasikika pia jiji kuu la Dodoma, Manyara, Tanga na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tabora. Radio Mani New City ikirusha matangazo yetu kwa masafa ya 97.4 FM katika jiji la Kindu ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Maniema, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, RDC. Msikilizaji, ni Jumatano ya Machi tarehe 4. Hii leo tunapatia kipaumbele athari za mzozo wa Iran kwa nchi za bara Afrika.
Hizi nchi za wenzetu kama zitateleka katika masuala ya kiuchumi na zitashindwa kufanya biashara vizuri, maanake ni kwamba sisi ambao tunategemea zaidi kutoka kwao, nchi za Kiafrika zitaathirika. Tutaathirika katika maeneo mengi, na hasa ukizingatia kwamba tunategemea zaidi kwa mfano bidhaa ya mafuta, bidhaa za viwandani.
Kama nchi ya Afrika ina urafiki wa karibu na nchi ya Iran na Iran ione kwamba nchi ya Afrika imetamka kwamba changia mustakabali wa nchi ya Marekani katika vita hii, basi Iran itakuwa na fikra kwamba urafiki wake na hiyo nchi ni urafiki ambao hauiletei manufaa yoyote.
Lakini kwanza tupate muktasari wa taarifa kuu barani Afrika, naye Edith Peter akiwa Dar es Salaam.
Brussels, Ubelgiji. Waendesha mashtaka nchini Ubelgiji wanasema watu watatu wamekamatwa nchini Ubelgiji kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusiana na uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita nchini Cameroon unaohusishwa na uasi wa kujitenga nchini humo. Waendesha mashtaka nchini Ubelgiji wanasema watu watatu wamekamatwa nchini Ubelgiji kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusiana na uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita nchini Cameroon unaohusishwa na uasi wa kujitenga nchini humo. Washukiwa hao wanahusishwa na viongozi wa kikosi cha ulinzi cha Ambazonia ADF, kundi la wanamgambo wanaopigania uhuru wa maeneo mawili ya Cameroon yanayozungumza lugha ya Kiingereza katika taifa linalozungumza Kifaransa zaidi. Kuna madai kuwa pesa zinaripotiwa kuchangishwa kwa ajili ya mapambano ya silaha na ununuzi wa silaha na risasi, na maagizo ya mashambulizi yanasemekana kutolewa kutoka Ubelgiji, ripoti ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa shirikisho imebainisha. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 6500 wameuawa tangu mzozo huo ulipoanza hadi sasa, ikiwa ni takriban mwongo mmoja uliopita. Juba, Sudani Kusini. Shirika la kutoa misaada ya nchini Sudan Kusini limeripoti kuwa zaidi ya madaktari 20 wa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF hawajulikani walipo kwa takribani mwezi mmoja sasa. Vituo viwili vinavyoendeshwa na shirika hilo vijulikanavyo kwa kifupi MSF vilishambuliwa mnamo Februari 3 mwaka huu katika jimbo la Jonglei, kaskazini mashariki mwa mji mkuu Juba, ambapo vurugu zimesababisha takribani watu 280,000 kuyakimbia makazi yao tangu Disemba mwaka jana. Hospitali katika mji wa Lankien ilishambuliwa na vikosi vya serikali. MSF inasema kuwa kituo kingine cha matibabu katika mji wa Pieri kilivamiwa na washambuliaji wasiojulikana. Vyote vilikuwa katika maeneo yanayoshikiliwa na upinzani. Wafanyakazi wanaofanya kazi katika vituo hivyo viwili walikimbia kutoka katika maeneo hayo pamoja na idadi kubwa ya watu wa eneo hilo hadi maeneo ya vijiji jirani kutokana na mapigano ya silaha na mlipuko wa angani yaliyokuwa yakiendelea. Abuja, Nigeria. Maandamano makubwa yamezuka katika majimbo ya Gombe, Niger, Kano, Bauchi, Yobe na Sokoto nchini Nigeria kufuatia kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei siku ya Jumamosi kutokana na Marekani na Israel. Nigeria ni moja ya kitovu kikubwa pia cha jumuiya ya Kiislamu ya Washia katika bara la Afrika, na wengi wao wamekuwa wakimwona Khamenei kama nguzo yao muhimu katika mwongozo wa kidini. Licha ya machafuko hayo, serikali ya Nigeria imechukua msimamo wa tahadhari na usawa ili kuonekana kama wanaunga upande wowote katika vita hiyo.
Shukran sana Edith Peter. Tunaanzia pale ambapo vita vilivyoanza na ambavyo vinaendelea kati ya Iran, Marekani na mshirika wake Israel vinaendelea kuzua taharuki kubwa katika uchumi wa dunia, hasa kwa kuzingatia nafasi ya Mashariki ya Kati katika uzalishaji na usambazaji wa mafuta ghafi na bidhaa nyinginezo kwa nchi za Afrika pamoja na teknolojia. Kutakuwa na matokeo makubwa hasi katika mnyororo wa uchumi wa dunia. Ili basi kutathmini kwa kina hali hii, awali mwenzangu Edith Peter amezungumza na mtaalamu wa masuala ya uchumi Anthony Mwakabungu ambaye anaanza kutoa mtazamo wake.
Naam, athari za kiuchumi ni kubwa na si kwamba zitaanza kujitokeza, ni kwamba tayari zimeshaanza kujitokeza kwa sababu ya kwamba tukumbuke hizo nchi za Gulf, nchi za Ghuba ni kwamba ni nchi ambazo zinazalisha mafuta kwa wingi, namaanisha kwamba kuna nchi kama Saudi Arabia, Irani wenyewe, Qatar, Kuwait na nchi zingine ambazo zipo katika ukanda huo. Kwa hiyo kwa vyovyote ni kwamba vita hivi vimeweza kuathiri kwa namna moja au nyingine katika swala la uzalishaji wa nishati ya mafuta ambayo nishati ya mafuta tunajua ni kwamba ni injini, ni kichocheo katika masuala mbalimbali, na tunajua ni kwamba yanatumika katika viwanda, yanatumika katika nyanja mbalimbali katika masuala ya uzalishaji. Na tukumbuke tayari athari zimeshaanza kujitokeza kwa sababu toka siku ya kwanza tu ambapo mashambulizi yalianza siku ya Jumamosi, ilipofika siku ya Jumapili ni kwamba bei za mafuta zilianza kupanda juu. Tunakumbuka pipa la mafuta ghafi yalikuwa kabla ya vita vijaanza ni kwamba ilikuwa inauzwa kwa dola kama takriban 72, lakini baada ya siku moja tu mbele ni kwamba mafuta yalikuweza kupanda kwa haraka sana na kuweza kufikia dola 82. Kwa hiyo maanake ni nini? Maanake ni kwamba tayari athari za kiuchumi zinaanza kuonekana moja kwa moja, lakini tukumbuke Irani ni nchi ambayo ipo katika eneo la kimkakati na hasa eneo lake hasa katika rasi ya Hormuz ndiyo ambayo mara nyingi tunasema kwamba inasafirisha 20% ya bidhaa mbalimbali, mizigo au meli. 20% za meli zote duniani zinapita katika hiyo rasi ya Hormuz ambayo ni mali au ni eneo la Irani. Kwa hiyo Irani wameblock, wamezuia meli zote zisiweze kupita hapo na baadhi ya meli zinashambuliwa. Maana yake ni kwamba hadi jana takriban zaidi ya meli 250 ziliweza kuzuiliwa katika maeneo hayo. Maana yake ni kwamba sasa kama meli ambazo zinasafisha mizigo kutoka katika maeneo ya Mashariki ya Kati na kwenda kwingineko huko katika ulimwengu wetu, na tunazungumza bara la Afrika, bara la Ulaya pamoja na Amerika, maana yake ni kwamba uhaba wa bidhaa katika maeneo mengine utazidi kuongezeka. Lakini vile tayari meli hizo zimeshaanza kuwa na wasiwasi wa kuweza kufanya shughuli za usafirishaji, na huku zikiwa zinataka sasa kuweza kuongeza bima, maanake bima ikiwa kubwa maanake ni kwamba gharama vilevile za usafirishaji zitakuwa ni kubwa. Sasa maanake ni nini? Maanake ni kwamba hizi gharama zitabebwa na nani? Zitabebwa na mwananchi wa kawaida, mimi na wewe, ambaye huku tutaletewa bidhaa, lakini bidhaa hatutakuwa tunanunua sasa kwa mazoea kama huko awali, maanake itatubidi sisi sasa tuingie mifukoni zaidi kuweza kupata hizo huduma.
Tutizame sasa katika mtiririko wa kiuchumi, ni kwa kiasi gani Afrika sasa itaguswa na athari za kiuchumi kutokana na hii vita?
Ya, ni athari ni zipo kwa moja kwa moja zitaonekana, tutaguswa kwa sababu kama nilivyozungumza ni kwamba tuna utegemezi wa uchumi wetu umetegemea sana katika ule mnyororo wa bidhaa unaozalishwa katika nchi za huko ughaibuni, na hasa tunazungumza kwa mfano nchi kutoka katika bara Ulaya, nchi kutoka bara Amerika, lakini vile nchi kutoka katika bara Asia, na zote hizi zinazalisha uchumi wao kwa kiasi kikubwa ni mkubwa, lakini masoko yao mengi yako Afrika, na sisi Afrika Tunategemea tu si bidhaa kutoka kwao, lakini vile vile hata mitaji kutoka kwao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi nchi za wenzetu kama zitateleka katika masuala ya kiuchumi na zitashindwa kufanya biashara vizuri, maana yake ni kwamba sisi ambao tunategemea zaidi kutoka kwao, nchi za Kiafrika zitaathirika. Tutaathirika katika maeneo mengi, na hasa ukizingatia kwamba tunategemea zaidi kwa mfano bidhaa ya mafuta, bidhaa za viwandani kutoka katika nchi za kimagharibi na hususani kwa mfano China ambaye ni supplier mkubwa wa bidhaa katika hizi nchi zetu, ukiachana na nchi kama Korea Kusini, nchi kama Japan, na nchi zingine nyingi ambazo zipo huko, bado masoko yake yako Afrika. Kwa hiyo kama tutashindwa kuweza kupata bidhaa kwa wakati na bidhaa zitaenda juu, maanake kipato cha mwananchi wa kawaida katika hizi nchi zetu kitazidi kuwa dhoofu, lakini vile namna vile mifumo yetu ya nchi zetu, namna ambavyo uchumi unaendeshwa.
Ni mwanauchumi Anthony Mwakabungu akiwa Dar es Salaam akihitimisha mazungumzo na mwanahabari Edith Peter. Wakati mzozo wa Mashariki ya Kati ukizua hofu kwa mataifa mengi duniani kuhusu uwezekano wa kuadimika kwa nishati ya mafuta, nchi za Afrika zinajikuta katikati ya njia panda juu ya hatima yao kutokana na kutegemea kwa sehemu kubwa mafuta kutoka eneo hilo, licha ya kwamba baadhi ya mataifa hayo yanatajwa kuwa na rasilimali nyingi za mafuta na gesi. Lakini nchini Tanzania, serikali nchini humo imeanza kuchukua hatua ya kujihami na hali hiyo katika siku za usoni, huku ikianzisha mradi wa uchimbaji matanki kwa ajili ya kupokea na kuhifadhi mafuta. Nampisha George Njogopa na taarifa zaidi.
Mradi huo ulioanzishwa katika bandari ya Dar es Salaam unatarajia kuwa na matenki 15 na kwamba hatua hiyo huenda ukawa mwarobaini wa kukabiliana na hali ya mambo katika siku za usoni wakati dunia inapotumbukia katika siasa zenye mizozo. Kwa visasa mzozo unaendelea kushuhudiwa katika eneo la Mashariki ya Kati umezitia katika hali ya wasiwasi nchi nyingi duniani, huku wasiwasi huo ukianza kutaja huenda kuongezeka zaidi katika nchi za Afrika ambazo bado zinajikongoja kuimarisha chumi zake. Wakati akizindua mradi huo jijini Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan alionyesha wasiwasi wake juu ya uwezekano wa kuendelea kupanda kwa bei ya nishati ya mafuta kutokana na yale yanaendelea kushuhudiwa katika eneo la Ghuba ambalo ni mzalishaji mkubwa wa mafuta. Alisema ni muhimu kwa serikali yake kuweka mikakati itakayotoa unafuu kwa nchi, hasa wakati ambako mataifa yanayotegemea kuingia katika mizozo isiyotabirika mwisho wake.
Tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa asilimia 13 mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda, lakini tumwombe Mungu watu wale wakae juu ya meza, wazungumze, wakubaliane na hii misukosuko iishe, ili dunia irudi katika hali ya kawaida kuendesha chumi za nchi zetu. Kwa hiyo ni vyema kutokana na mabadiliko hayo ya siasa za kidunia tukawa na mradi kama huu ili kujihakikishia usalama wa nishati hii ya mafuta.
Kwa kuanzisha mradi huo, inaaminika kwamba Tanzania huenda ikawa na uwezo wa kuwa na hifadhi kubwa ya mafuta na hata kusafirisha katika mataifa jirani ambayo hajazungukwa na bahari. Kiwango cha mafuta kinachoagizwa kutoka nje na kuhifadhiwa kama akiba kina uwezo wa kudumu kwa kipindi cha kati ya miezi 2 hadi 3. Hali hiyo inawatia wasiwasi watumiaji wengi wanaona kwamba mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati huenda ukachukua muda mrefu kumalizika, hatua ambayo itaathiri pia biashara na huduma nyingine ikiwemo mafuta yenyewe. Mchambuzi wa mambo Bob Jota anasema pamoja na wasiwasi unaendelea kuigubika dunia, lakini hatua inayochukuliwa na Tanzania ni mwarobaini kamili katika siku za usoni.
Tanzania inaingia katika historia kwa mara ya kwanza kuonyesha kwamba katika nchi wameanza kuwa na initiative ya kuweza kuona kwamba wanakuwa na reserves, ili hizi reserve kama rasilimali ziweze kuleta hedge ya kuleta unafuu panapotokea mifarakano mikubwa ya kisiasa, lakini vile vile ambayo inaweza kuleta athari kubwa katika uchumi.
Kwa kutumia eneo lake la kijiografia, Tanzania imepanga kuzifikia nchi za Rwanda, Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Malawi ambazo hazijazungukwa na bahari kufikiwa na mradi huu. Hata hivyo, mpango uliopigwa jeki na serikali ya Marekani katika miaka hivi karibuni wa kutaka kufungua bandari ya kimkakati katika eneo la Angola kuelekea DRC umezusha wasiwasi juu ya mpango huu mpya wa Tanzania.
Hata hivyo, kulingana na waziri wa uchukuzi wa Tanzania Makame Mbarawa, anasema wizara yake imelenga pia kulifikia soko la kimataifa kutoka na kuendelea kuimarisha sekta ya miundombinu.
Utekelezaji wa mradi huu utaendelea kuifanya Tanzania kuaminika zaidi na wadau wa sekta ya usafirishaji na usambazaji na kufungua soko la biashara la kimataifa.
Mradi wa uchimbaji matenki ulioanzishwa nchini Tanzania unatarajiwa kukamilika Machi 2027 na kwamba jumla matenki 15 yanatarajia kujengwa katika bandari ya Dar es Salaam. Ninayearifu kutoka Dar es Salaam, mimi ni George Njogopa.
Upande wa Uganda, tunapozungumza kuhusiana na vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, vinaendelea kuzitikisa siasa za kimataifa na kuacha mataifa mengi yakitafakari upya misimamo yao ya kidiplomasia. Hali imekuwa tete baada ya Marekani na Israel kuishambulia Iran wakidai lengo ni kudhibiti uwezo wa kijeshi wa taifa hilo. Kwa nchi kama Uganda ambayo ina uhusiano wa karibu wa kiuchumi na kidiplomasia na pande zote zinazohusika, mvutano huu umeibua maswali kuhusu msimamo wake. Na mpisha Sadam Mobale ambaye ni mwandishi akiwa Kampala akitupasha mengi kuhusiana na athari za vita hivyo nchini humo.
Vita vinavyoendelea katika Mashariki ya Kati vimezua hali ya sintofahamu katika mataifa mengi duniani yakiwemo yale ya Afrika. Jumamosi ya wiki hii, Marekani kwa kushirikiana na Israel walishambulia Iran wakidai hatua hiyo inalenga kudhibiti uwezo wa taifa hilo kuzalisha makombora yanayodaiwa kuhatarisha usalama wao. Hapa nchini Uganda hali imekuwa ya taharuki ya kimya kimya kutokana na ukweli kwamba nchi hizo tatu ni washirika muhimu wa maendeleo ya taifa. Israel kupitia shirika lake la Mashav imechangia pakubwa katika kuimarisha kilimo cha kisasa na usimamizi wa rasilimali za maji. Iran imewekeza katika sekta ya afya pamoja na miundombinu ya mafuta, huku Marekani ikiwa mshirika wa karibu katika misaada ya kibinadamu, usalama na ulinzi. Katika muktadha huu, Rais Yoweri Museveni amesema huu ni wakati wa Afrika kuamka na kuimarisha usalama wake. Kauli hiyo imeibua maswali mengi kuhusu msimamo wa Uganda katika mgogoro huu na mustakabali wa mahusiano yake ya kimataifa. Sasa naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutathmini hali hii na kueleza ni njia gani salama ambayo Uganda inaweza kuchukua katika kipindi hiki kigumu cha kidiplomasia.
Jina langu naitwa Tom Ernest Nyiro. Mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili.
Katika mazingira ambayo Uganda ina ushirikiano wa kikaribu na Marekani, Israel na vilevile Iran, unadhani serikali inapaswa kuchukua msimamo gani ili kulinda maslahi yake ya kiuchumi na kidiplomasia?
Ndiyo. Nadhani msimamo wa serikali yetu ya Uganda ni mzuri sana, kwamba kama ulivyosema, tuna ushirikiano wa haya mataifa yote ambayo yako katika huu mzozo, Israeli, Marekani, lakini pia Iran. Umezungumzia Israeli ni kwamba tunashirikiana nao katika masuala ya kilimo. Imewekeza sana katika kilimo hapa, lakini pia imesaidia sana wanafunzi wetu, raia wetu kutoka pa kwenda kupata mafunzo ya kilimo cha kisasa na cha kibiashara kule Israeli. Ukienda Iran, Iran pia imetufadhili sana kwa masuala mengi. Ukiangalia masuala ya kilimo, teknolojia, na tuna wanafunzi wengi sana pale Israeli. Ukienda Marekani, Marekani mfadhili mkubwa sana, tuna ushirikiano mkubwa wa haya mataifa yote. So ukiangalia serikali yetu kwa kulinda maslahi, inachotakiwa kufanya kama alivyofanya Mheshimiwa Rais na serikali yetu ni kuto kuegemea upande wowote. Mheshimiwa Rais alichokisema ni, yani yeye alichokisema ni kuomba kwamba kuwashauri hao watu waende kwenye meza ya mazungumzo, yani wazungumzie hayo masuala, wayamalize, wayatatue kidiplomasia na sio kwa njia ya kijeshi.
Ikiwa mvutano huu utaendelea au kuongezeka, ni athari zipi za moja kwa moja ambazo Uganda inaweza kukumbana nazo haswa katika sekta za kilimo, afya, nishati na usalama?
Ufadhili utapungua. Ukiangalia kwenye sekta ya kilimo, afya, usalama, ukiangalia Marekani, Iran, haya mataifa yote tunashirikiana kwa mambo ya kijeshi, mambo ya kiusalama, Tunashirikiana katika masuala ya kibiashara, masuala ya kiafya, masuala ya kielimu, kwa sekta mbalimbali. Sasa kwa mfano Israeli wakiendelea na mzozo, maana yake hapa ufadhili wao utapungua kwenye kilimo, kwenye nishati. Wanafunzi ambao wamekuwa wakisoma kule wengi watapoteza nafasi. So mzozo ukiendelea, au wanafunzi watapata tabu, lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakifanya kazi biashara kwa haya mataifa yote matatu, so tutaathirika moja kwa moja. Lakini pia kwa njia nyingine pia kutakuwa na ishu ya mfumuko wa bei, ongezeko la bei ya mafuta na nishati kwa ujumla.
Kwa ajili ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Afrika, jina langu ni Saddam Mubale hapa Kampala, Uganda.
Msikilizaji, ikiwa unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili Sauti ya Mwafrika. Jiunge nasi kwenye Facebook, TikTok na X. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Tunakukaribisha pia ujiunge, yani usubscribe na YouTube yetu ya idhaa ya Kiswahili ya Afrika na kuwa huru kabisa kuchangia kwenye makala haya. Mimi ni Ann Ngugi. Sasa matangazo yetu yapo kwenye redio ya kijamii yani RCK iliyoko Baraka kwa masafa ya FM 93.0 FM mashariki mwa DRC. Inasikika katika mji mzima wa Baraka na tarafa nzima ya Fizi. Pia inasikika kwenye baadhi ya mikoa ya nchi jirani ya Burundi pamoja na baadhi ya maeneo katika tarafa ya Uvira. Fuatilia matangazo haya pia kwenye redio Rwenzururu RTR Beni. Hii ipo kwenye 93.5 FM ikihudumia maeneo ya Beni, Ituri, Lubero na viunga vyake pamoja na kuwafikia wasikilizaji wa Bundibugyo, Kasese na Masaka nchini Uganda. Vilevile inapatikana kwa masafa marefu. Hapo nchini Tanzania mnaweza kutusikiliza kupitia 92.5 Highlands FM, redio iliyopo katika mkoa wa Mbeya na ukanda wa nyanda za juu kusini. Hii inarusha matangazo yetu na kuwafikia zaidi ya wasikilizaji milioni 3 kote Mbeya na viunga vyake, mikoa ya Songwe, Mafinga, upande wa kaskazini wa Njombe, Rukwa pamoja na maeneo ya kaskazini ya Zambia na Malawi. Tukisonga mbele ni kwamba vita vinavyoendelea kati ya Iran na mataifa ya Israel na Marekani vimezidi kuzua tumbo joto ulimwenguni. Hii ni baada ya kiongozi wa Iran pamoja na makamanda kadhaa wa kijeshi kuuawa na Iran kulipiza kwa kushambulia kambi za kijeshi za Marekani katika mataifa yote ya Mashariki ya Kati, kando na kushambulia viwanda vya mafuta na gesi vya Saudia na Qatar. Afrika inajipata katika njia panda kutojua nani wa kusimama naye katika mzozo huu. Mwanahabari Gabriel Ingubu amefanya mahojiano na Profesa Chacha Nyaigoti Chacha ili kutuelewesha ni namna gani mzozo huu unaingiza mataifa ya Afrika katika mtego wa kidiplomasia.
Ina changamoto yake vita yenyewe, kwa sababu baadhi ya mataifa ambayo ni rafiki ya Iran pia ni mataifa yanayodai kwamba ni marafiki wa Amerika. Ikumbukwe kwamba nchi nyingi za Afrika huwa hazipendi kuonyeshwa kana kwamba zinaelemea mrengo fulani, lakini wale marafiki wa Iran ambao pia labda ni marafiki wa Marekani watakaa kimya tu, hawatatamka. Wakati ambapo nchi zinapigana namna hii, jambo la busara wakati mwingine ni kutizama tu na kuona namna ambavyo mambo yanaenda, alafu baadaye mfumo wenyewe utatuelekeza.
Na ukiona hivyo, kuna hatari ya mgawanyiko wa kidiplomasia miongoni mwa mataifa ya Afrika.
Itakuwepo. Kwa mfano, kama nchi ya Afrika ina urafiki wa karibu na nchi ya Iran na Iran ione kwamba nchi ya Afrika imetamka kwamba changia mustakabali wa nchi ya Marekani katika vita hii, basi Iran itakuwa na fikra kwamba urafiki wake na hiyo nchi ni urafiki ambao hauiletei manufaa yoyote. Vile vile nafikiri pia Amerika ikija kusikia kwamba nchi ya Afrika ambayo labda kwa upande wa misaada Marekani imewahi kutoa misaada kwa hiyo nchi, alafu Marekani isikie kwamba nchi hiyo imesimama kidete kwa upande wa Iran na kulaumu au kushutumu wa Marekani kwa namna ambavyo wameshambulia Iran, Marekani pia itakuwa ina wasiwasi kwamba nchi hiyo sasa ni kama ni adui, kwa sababu wakati wa vita rafiki ya adui wako anakuwa adui yako.
Muungano wa Afrika AU ililaani shambulio la Israel na Marekani dhidi ya Iran. Kuna athari gani kwa Kuchukua msimamo kama huu wa wazi?
Nafikiri pia AU tukumbuke kwamba ina mataifa yanayoelemea mirengo tofauti tofauti, na inategemea nani amechochea kauli hiyo ya AU kutamkwa kwa namna ambavyo imetamkwa. Tujue kwamba Iran ni nchi ambayo ni ya Kiislamu, na katika Umoja wa Nchi za Afrika kuna baadhi ya nchi za Afrika ambazo zinaelemea upande wa nchi za Kiislamu, na hali hiyo inaweza kuleta misimamo tofauti. Msimamo mmoja ni ule ambao nchi za Kiafrika zitaona Iran kama ni nchi ambayo imeonewa na Marekani ambayo ni nchi ambayo inatumia ubabe kunyanyasa watu, na ingizwa sasa fikira za kuunga mkono Iran kwa sababu pia ni nchi ya Kiislamu, na yule anayeongoza tamko la Umoja wa Nchi za Afrika pia anashabikia Uislamu. Labda kutakuwa na mvuto mkubwa wa kutamka kwamba Marekani na Israeli wamewaonea na hawakustahili kushambulia Iran kama ilivyoshambuliwa.
Naam, ni mwanahabari Gabriel Ingubu akihitimisha mazungumzo hapo na mchambuzi wa siasa za kikanda na utawala Chacha Nyaigotti Chacha ambaye ni profesa. Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa kimeonya kuwa mikataba ya ufadhili wa afya kati ya mataifa ya Afrika na Marekani inaweza kuibua maswali kuhusu uhuru wa sera za afya barani. Swali kubwa linalojitokeza ni kama misaada ya afya inapaswa kuwa msaada wa dhati wa kibinadamu au ni chombo cha ushawishi wa kisiasa na kiuchumi. Isikize tahariri yake Leonard Mubali.
Onyo lililotolewa na Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa kuhusu mikataba ya ufadhili kati ya mataifa ya Afrika na Marekani limeibua mjadala mzito kuhusu mustakabali wa mifumo ya afya barani Afrika. Ingawa misaada ya kimataifa imekuwa na mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya magonjwa kama vile ukimwi, malaria na kifua kikuu, kuna hofu kwamba baadhi ya makubaliano yanaweza kuendelea kuifanya Afrika kutegemea misaada ya nje badala ya kujenga uwezo wake wa ndani. Kwa muda mrefu, mataifa mengi ya Afrika yamekuwa yakitegemea fedha kutoka kwa wahisani wa kimataifa ili kuendesha mipango ya afya ya umma. Fedha hizo zimechangia katika ununuzi wa dawa, kuimarisha huduma za hospitali na kuendesha kampeni za chanjo. Hata hivyo, onyo la Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa linaashiria kuwa baadhi ya mikataba ya ufadhili inaweza kuwa na masharti yanayoweza kuathiri uhuru wa nchi kupanga sera zao za afya kulingana na mahitaji ya wananchi wao. Ikiwa ufadhili huo utaambatana na masharti yanayoweza kuathiri maamuzi ya kitaifa, basi kuna hatari kwamba maamuzi kuhusu afya ya Waafrika yataanza kufanywa nje ya bara la Afrika. Hili linapaswa kuwa funzo kwa serikali za Afrika. Badala ya kutegemea kwa kiasi kikubwa fedha za wahisani, kuna haja ya kuongeza uwezekano wa ndani katika sekta ya afya. Mataifa mengi ya Afrika bado hayajatimiza ahadi ya kutenga angalau asilimia 15 ya bajeti zao kwa huduma za afya kama ilivyoelekezwa katika azimio la Abuja la mwaka 2001. Kutotimiza ahadi hii kumedhoofisha mifumo ya afya na kuongeza utegemezi mkubwa kwa misaada ya nje. Ni muhimu pia kwa nchi za Afrika kuhakikisha kuwa mikataba ya ushirikiano na mataifa mengine ikiwemo Marekani inazingatia usawa, uwazi na heshima kwa vipaumbele vya afya vya mataifa ya Afrika.
Bila shaka tutaendelea kukuletea tahariri kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanachipuka bara letu Afrika. Kwa wasikilizaji wetu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama upo maeneo hayo ya mashariki mwa DRC, unaweza kutupokea kupitia redio wa shirika Redio Ngoma ya Amani Fizi, ambayo inapatikana maeneo ya Baraka, Kivu Kusini na maeneo ya Kigoma nchini Tanzania pamoja na Burundi. Asanteni kwa wote ambao mmechangia matangazo ya leo, hususan kikosi kizima cha idhaa ya Kiswahili Sauti ya Mwafrika kwa juhudi zenu hii leo. Kwako wewe msikilizaji mpendwa, hatuwezi kukusahau. Sako kwa bako tunatembea na bila shaka tunaendelea kukushukuru. Ni hayo tu kwa leo. Jiunge nasi kila siku saa 1:30 jioni saa za Afrika Mashariki, 12:30 saa za nchi za Maziwa Makuu. Mimi ni Ann Ngugi, kwa heri ya kuonana.